Mawaidha, usimsemagi mtu kwa jina lake kwenye mawaidha. Ikibidi kumsema iwe ni mara kidogo, kwa uzuri, kama ni mtu mzuri amekosea. Ikifikia hatua ya kumsema mtu vibaya, iwe amechupa mipaka, tena isiwe ni desturi yako. Qur'ani nzima, makafiri wakati wa Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam walikuwa ni wengi kwenye kuchupa mipaka. Jina imemtaja mmoja tu, lakini wengine wote ilikuwa inaashiria ya wailata, ya wailata lam attakhidh fulanan khalila, singemfanya fulani. Allah anasema fulani, subhanallah. Kwa hiyo Qur'an ilikuwa iseme, imemsema mtu mmoja, tabbat yada abi lahab. Kwa hiyo na wewe dai, mtoaji wa mawaidha, jitahidi sana usiwe unasema majina ya watu shekh. Na kuduwatuna Rasulullah, kuduwatuna yani kiigizo chetu kizuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana qallama yuwajihu ahadan fi wajhihi bishaiin yakrahu, ni mara kidogo sana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwajihi mtu uso kwa wengine, anamwambia neno libaya, ni mara kidogo sana. Yani Mtume kusimama na mtu, kupambana na mtu, ule mtu anamtupia maneno, anamtupia maneno, wanatupiana maneno, mara kidogo sana. Sisi kwenye ma Facebook, kwenye ma WhatsApp, bali jicho kwa jicho, licho kumecho, face to face, tunatupiana maneno mabaya. Si malengo ya, si mafundisho ya Mtume, si tabia ya Mtume. Fala yataarrad fi wa'dhihi li ahadin muayyan ghaliban, bali Mtume kwenye mawaidha yake alikuwaga hamsemi mtu fulani kwa jina lake tu mara nyingi, lakinahu yulqi khitaban amman muarridan la musarriha. Ikiwa Mtume anahitaji kumsema mtu kwenye mawaidha, alikuwa anazungumzia kwa wingi, kwa ishara, hapana kwa kuweka wazi. Qalat Aisha radhiyallahu anha, mke wake ndio anamsifia, kana idha balaghahu ani rajuli shay lam yaqul ma balu fulan yaqulu kadha bal yaqulu ma balu aqwamin yafaluna kadha wa kadha. Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifikiwa jambo la mtu libaya, hapana kwenye mimbara yasema bana, kwa nini fulani anasema alifanya hivi, kuna mtu alifanya hivi, anasema hivi, kwa nini baadhi ya watu wanafanya hivi, na anaweka kwenye wingi ili mtu asijihisi kama ni yeye peke yake. Wale watu wanasemaga shehe anasema mambo ya watu, wako wapi? Nasikia hizi habari. Mfano, qala muharridan bimawali Barira hina ishtaratu lahum alwala. Ugomvi ulikuwepo pale Madina, watu wanataka kuchukua usimamizi wa kijakazi Barira, na si wao ndio wanatoa pesa, bali ni Aisha. Wakasema japokuwa unatoa pesa wewe Aisha, lakini usimamizi wake utakuwa kwetu. Mtume akapanda mimbar akatoa khutba, ma balu aqwami yashtarituna shurutan laysa fi kitabillah, kwa nini baadhi ya watu, hakuwataja jina, na yule lilitokea Madina. Sio sasa mtume anakuja kusema mambo ya watu mimbar, unataka aseme nani mbuzi? Anasema kwa nini watu wanaweka sharti ya kwenye kitabu cha Allah, ma kana min shartin laysa fi kitabillah fahuwa batil, kitu chochote ambacho kwenye kitabu cha Allah ni batil. Wa in kana mi'ata shart, hata ikiwa ni sharti nyingi, kiweka sharti za kwenye kitabu cha Allah zinakataliwa zote. Yale mambo yetu tunawekaga wekaga, tunataka kufanya jambo tutazame hii sharti inawafik kitabu cha Allah na sunna za Allah. Yale maasosiasio yetu tunaweka weka mapesa, sijui ya kuzika, sijui mapesa ya harusi, sijui mapesa ya nini. Kabla ya kuweka pesa katika hii mifuko, tunatazama inawafiki kitabu cha Allah. Kitabu Allah haq wa shartu Allah awthaq. Kitabu cha Allah ndio kina haki kufuatwa Na sharti Allah ndio imekazia inakaziwa, fakana qudwatan likulli man daa wa uswa likulli man waa. Kwa hiyo Mtume swalla sallam ndiye awe kudwa, kiigizo chetu katika Uislamu. Usiache kusema makosa ya watu lakini bila kuwataja jina. Sheikh Ibn Taymiyyah anatoa nasaha, iko na kitabu chake alikiita kwa jina la mtu aliyempiga rad, kinaitwa Al-Ikhnai. Anasema hivi: walaysa almaqsud aidan aludwan ala ahad illa almutaarrid la almutaarrid wala ghayrihi wala bakhs haqqihi wala takhsisihi bima la yakhtas bihi bima yushrikuhu fihi ghayruhu bal almaqsud alkalam bimujib alilm waladl waddin. Unapotoa mawaidha jitahidi, unapopiga rad jitahidi usimkusudie mtu kwa jina lake kabisa. Usifanye hivyo, bali unapopiga rad au unapotoa mawaidha, maksudi makubwa iwe ni elimu na uadilifu na dini, kama qala taala, kama jinsi Allah alivyosema, ya ayuha alladhina amanu kunu qawamina lillahi shuhada bilqist, enyi mlioamini kuweni wasawasawa kwa sababu ya Allah, mashahidi wa ukweli, mashahidi wa usawasawa. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, kumchukia mtu lisikufanye hilo ukakosa uadilifu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, kwa muadilifu ndio ucha Mungu. Akaendelea anasema, walaysa aidan almaqsud dham shakhs muayyan bal almaqsud bayan ma yudham wa yunha anhu wa yuhadharu anhu min alkhata wadhalal fi hadha albab. Watukufu wa Islam, unapotaka kumradi mtu, unapotaka kutoa mawaidha, jitahidi maksudi yako isiwe ni mtu fulani, bali maksudi iwe ni kile kitendo kibaya alichokifanya fulani na ule upotofu. Yani maana yake hata kusema hivi, tahadharisha, bainisha kosa, hapana kumsema mtu. Kama kana Nabii swalla sallam yaqulu ma balu rijal yaquluna au yafaluna kadha. Mtume alikuwa anafanya hivyo, alikuwa ana jikita sana na kukosoa vitendo vibaya vibaya ili watu wengine wasiviingie, sio kumkosoa mtu, kwa sababu watu kumjua mtu haitawasaidia kitu na haitawapunguzia kitu. Ndio maana nilikuwa nawaambieni watu wa Uislamu, la muhimu ni kufuata madarasa kwa watu wa sunna, lakini sio mpaka wajue shehe wa bid'a. Fayadhumu dhalika alfi'l wa yuhadhir an dhalika an-naw wa laysa maqsud idha shakhs muayyan. Nenda ukatukana ile jambo libaya, kile kitendo, usimuuzi mtu, usimtaje mtu jina. Walakin lamma kana hadha sannafa musannafan wa adhharahu wa ashharahu lam yakun bud min hikayati alfadhihi warradd alayhi. Anasema hichi kitabu changu nimempiga rad mtu nikamuita jina. Kwani kwa sababu yeye ndo alifanya hivi, aliandika kitabu na akanitaja na akazungumza maneno ya upotovu, basi kawa imelazimika kumtaja jina. Sheikh al-Islam vitabu vyake vingi hataji mtu jina, lakini kitabu kidogo hichi kimoja katika vitabu vingi sana cha Sheikh al-Islam anamtaja mtu jina, bali akakita kitabu kwa jina la ule. Kwa hiyo na kwenye rad na wewe unaweza kumtaja mtu jina, lakini hiyo ni mara kidogo sana, hasa ikiwa imehitajika. Au mathalan kuna wakati tunaweka audio ya mtu unampiga rad, ikiwa imehitajika, kwani kwa sababu watu wasikutuhumu kama amesemea uongo, hasa akiwa amezungumza mambo ya maajabu sana. Ukiyamnukulia bila kuweka sauti yake, watu wanataka kujua anamsemea uongo, hawezi kusema hivyo. Sasa kuna zile audio unaweka unaijibu. Mpaka kuna baadhi ya watu wamenilaumu, mbona wewe mashehe washehe wakubwa haungagi audio zao? Nikamwambia hawajasema mambo ya maajabu ajabu sana. Hao tunaona nao sisi tunamalizana nao. Kama tukumalizana nao siri, naweza nikasema hadharani bila kutaja jina. Lakini ikiwa ni mtu wa kawaida anavuruga, anasema maneno ya maajabu sana, na kwa inahitajika, au ni mtu wa bid'a, inahitajika kuweka sauti yake na kumrad ili watu wasiseme kama wamemsemea uongo. Na Sheikh Suhaimi akasema al-khatu yunkar mutlaqa wa imma al-inkaru ala al-mukhti fayakhtalifu bi ikhtilafi halihi, kosa ndio liziwiliwe, ama kumkaripia mtu itokamane na hali jinsi ilivyo. Ikiwa ni kiongozi msimkaripie mbele za watu, ikiwa ni shehe mzuri msimkaripie mbele za watu, na ikihitajika kukaripia lile jambo la makosa likaripieni bila kumtaja jina.
Na ikibidi kumtaja jina, mtajeni jina kwa uzuri, sio kwa ubaya, kumuita majina mabaya mabaya. Hadha wama dhaka minni bal min Allahi wahdahu bifadlin wa imdadin wa ni'mati fa in akun fiha mukhtian au mughalitan famin dhati nafsi kullu khit'ati wa ghiltati atubu ila arrahmani min kulli khit'ati wastaghfiru arrahmana li wa liikhwati wa as'alu Allaha jalla ismuhu bisifatihi wa asma'ihi alhusna qabla kulli. Watukufu wa Islam, haya ambayo nimezungumza sio kutoka kwangu, bali ni kwa Allah mwenye fadhila zake. Ikiwa kuna kosa lolote limetokea katika mawaidha yangu haya na kitabu chetu hichi chote, hiyo inakuwa ni kutokana na nafsi yangu, na namuomba Allah anisamehe madhambi yangu, na pia bila kusahau nyinyi ndugu zangu ambao mmenipa masikio yenu, na namuomba Allah kwa majina yake mazuri, na namuomba pia Allah tabaraka wa taala kwa sifa zake tukufu atukubalie tumaneno tetu hutu ambazo tumeishi nato siku zote hizi. Allahumma iqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik. Allah, tunakuomba utugawie kukuogopa ambako kutatuweka mbali na kukuasi. Wa min taatika ma tuballighna bihi jannatak, utupe kukutii utakotufikisha peponi. Maana kuna watu wengine wanafanya ibada wanamtii Allah, lakini kul hal unabbiukum bil akhsarina amala, nikwambieni wale watu ambao vitendo vyao vimekasirika. Ni watu ambao wanafanya vitendo vizuri, wenyewe ni vizuri, kumbe kwa Allah havikukubaliwa, labda wana ikhlas au labda ni vitendo ambavyo havina sunna. Wa min al-yaqini ma tuhawinu bihi alaina masaiba dunya, Allah tunakuomba utupe yaqini, kifua kipana ambacho kitatuonyesha mitihani ya dunia ni midogo, ni kama kutafuna karanga. Wamatina Allahumma biasma'ina, tuburudishe kwa masikio yetu, wa absarina, na kwa macho yetu, wa quwwatina abadan ma abqaitana, na nguvu zetu utuwashie maadamu tuko duniani. Tufe hali ya kuwa tuna nguvu zetu, tufe tuko na uwezo wa kutoa usia. Waj'alha alwaritha minna wala taj'al musibatana fi dinina, utupe warithi miongoni mwetu katika migongo yetu. Allah, usituje musiba kwenye dini yetu. Kama msiba unatokea ni kwenye dunia, hapana kwenye dini. Wala taj'al dunya akbar hammin, Allah usijalie dunia ndiyo hamu yetu kubwa. Wala mablagha ilmina, usijalie dunia ndio kawa ndiyo elimu yetu yote. Wala ila nari masirana, usijalie kuelekea motoni ndio njia yetu. Waj'al jannata masirana, ujalie pepo ndiyo njia yetu, wadarana, na ndiyo nyumba yetu. Wala tusallitu alaina man la yarhamna, Allah usimpe nguvu ambaye hatuhurumii. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa, Allah tuoneshe haki kuwa ni haki na utupe uwezo na ujasiri wa kuifuata, maana kuifuata haki na yenyewe inaomba tawfik. Wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba, na batil tuoneshe ni nini batil, na utupe kifua na ujasiri wa kujirejea na wa kuiacha ile batil. Allahumma alhimna sawaba wafiqna lilhaq, Allah tupe ilham ya mambo yaliyokuwa sawasawa, hata kama tujajua kama hili ndio sawasawa, lakini tupe ilham. Wawafikna lilhaq, na tuwafikishe kwenye haki. Tuko tunasema hata kama tujajua iwe ni haki. Allahumma allimna ma yanfa'una, e Allah tuelimishe atakayotunufaisha. Allimna ma yanfa'una, tuelimishe atakayotunufaisha, tupe elimu zitakazo kutunufaisha mbele yako, zitakazotuingiza peponi. Wamfa'na bima allamtana, na utunufaishe kwa yale uliotuelimisha. Wazidna ilma, tuzidishie elimu hii tuko nayo ni ndogo hapa. Tupe elimu ya dini yako, tupe elimu itakayonufaisha duniani, tujalie tupate wakati na wasaa wa kusoma hivi vitabu vyote vya dini, na uwajalie na wengine ambao wanasoma elimu zao za dunia wazipate vizuri na ziwe ni manufaa kwao kuingia peponi. Wazidna fahamu, utuzidishie pia na ufahamu Allah tabaraka wa taala, tuzidishie ufahamu ya Allah. Allah tunakuomba, wanaudhu bika min hali ahli nnar, tukinge na hali za watu wa motoni. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba al-amali alladhi yuqarribuna ila hubbik. Allah tunakuomba Utupende. Tunaomba mapenzi yako, na jalie wenye kukupenda watupende, na Allah tunakuomba tupende vitendo vitakavyotukurubisha kwenye mapenzi yako. Allahumma ja'al hubbak ahabba ilaina min anfusina. Allah jalie kukupenda kwako wewe tukupende kuliko nafsi zetu, wa ahlina, na kuliko familia zetu, wa amwalina, na kuliko mali zetu, wa min almai albaridi inda alatash, na tukupende kuliko tunavyopenda maji ya baridi kwenye kiwi kikali. Ya dhal jalali wal ikram. Allahumma biilmika alghaib wa qudratika ala alkhalq ahyina ma kanat alhayatu khairan lana. Allah, kwa elimu yako ya ghaib na kwa uwezo wako wa viumbe na kuumba, tuendeleze kwenye maisha maadamu maisha kwetu ni kheri. Upe umri mrefu Allah, ikiwa kama bado tunazalisha kheri. Watawafana idha kanat alhayatu sharran lana, tuwe Allah, tuwe kabisa, tuondoe ikiwa kama kuishi duniani ni shari kwetu. Waj'al alhayata ziyadatan lana fi kulli khair wal mauta rahatan lana min kulli shar. Allah, jalia maisha iwe ni ziada kwetu ya kheri na mauti iwe ni mapumziko kwetu ya shari. Allahumma nas'aluka na'iman la yanfade, tunakuomba uturuzuku neema, burudani zisizokatika, wa qurrata aini la tanqati, tupe burudisho macho, kiburudisho cha macho kisichokatika. Wa nas'aluka Allahumma ladhata nadhari ila wajhika alkarim, tunakuomba Allah utupe utamu wa kutazama uso wako mkarimu, wa shauq ila liqaik, na tupe ile shauku ya kukutana wewe, tukumis fi ghairi dharrain mudirra, bila ya madhara yoyote, wala fitnatin mudilla, bila ya fitna ya kupoteza. Kwa sababu kuna wakati mtu anaomba kufa, lakini fitna. Allahumma ma sa'alnaka min khairin fa'atina wama lam nas'alka fabtadina. Allah, yenye tumekuomba tumejaliwa kukuomba yatupe, na ambayo hatukukuomba lakini mazuri tuanzishe nayo japo kwa tukuomba. Wama kasurat anhu amaluna wa a'maluna min alkhairati faballighna. Allah, kama kuna vitendo vyetu vya maasi na upungufu vimesababisha usitupi baadhi ya kheri, tunakuomba tusamehe na utupe hizo kheri. Allahumma Allah unsur ikhwana almujahidina alladhina yujahidunaka fi sabilika fi kulli makan. Allah, tunakuomba wanusuru ndugu zetu wenye kufanya jihadi kila sehemu. Allahumma ansurhum ala aduwika wa aduwihim, wanusuru zidi ya adui yako na adui yao, biquwatika ya dhal jalali wal ikram, kwa nguvu zako ya Allah. Allahumma ansur ikhwanana almustad'afina fi Palestine, Allahumma ansur ikhwanana almustad'afina fi Filistin, fi Filistin. Allah, wanusuru ndugu zetu wanyonge huko Palestina. Allahumma thabbit aqdamahum, thibitisha miguu yao, wasaddid sihamahum, naelekeza vizuri kabisa mishale yao dhidi ya maadui, wa araahum, na wape rai zinazowafiki kitabu na sunna, waj'al a'daahum ghaniman lahum ya dha jalali wal ikram, najalia maadui yao, maadui zao wawe ni ngawira zao, ewe Allah aliyetukuka. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa habibika wa rasulika Muhammad sallallahu alaihi wasallam.